Habari ambayo kwa sasa inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kifo cha MC Pilipili ambacho kiukweli kimegusa watu wengi, kimesikitisha watu wengi na kila mmoja anazungumza lake, ambako MC Pilipili watu kinachowauma zaidi ni kwamba siku ya leo ameweza kuposti posti zake tu safi, na posti yake ya kwanza kabisa ambayo alianza nayo siku ya leo, kwa sababu kuna posti zake hapa tatu ambazo kaziposti siku ya leo, na posti yake ya kwanza ambayo kaiposti siku ya leo ni hii ambayo anasema, kwa nini mtu anaweza kurogwa? Kwa nini mtu anaweza kurogwa? Soma hadi mwisho, na mimi nitaenda kukusomea kama ambavyo ameandika. Anasema kwamba anayetaka kukuroga anaanza na kuivunja imani yako ili avunje kwanza unachokiamini. Unapomwamini Yesu, just focus, usiyumbishwe. Ndiyo maana unamwita Yesu ambaye ni Mungu mkuu na nuru halisi, ambaye hujawahi kukutana naye, ila imani yako inakuponya, sivyo? Ili uweze kumroga mtu lazima ushike imani yake kwanza, na kushika imani yake ni kupumbaza fikra yake ya ushindi. Umewahi kuumwa sana wewe au ndugu yako bila kila ukienda hospitali kupima, majibu unaambiwa hakuna ugonjwa. Ili niweze kukuroga ni sheria niteteleze imani yako. Yaani fike mahali uone, unaona watu wanakuchukia bila sababu, kwenye kila mahusiano yako hudumu, kila biashara yako unaoifanya inagoma, mipango yako yote inaharibika. Haya ndiyo huitwa kuchezesha imani yako. Bila kuchezesha imani yako sio rahisi kukuroga au kurogeka. Baada ya kuchezeshewa imani yako, kinachofuata ni wewe kutapatapa na kukosa mwelekeo. Hapo utaanza kwenda kwa Mwamposa, kesho kwa Kilinge cha Dr. William, Dr. Majini na kuendelea. Ukiona umefika stage hiyo, hapo upo unatapatapa. Ndio hiyo stage huitwa wewe umerogeka. Unapopigwa chale au kuoga unga wa madawa, hiyo sasa unakuwa upo kwenye utumwa wa uchawi au kurogwa. Unadhani ile miti iliyosagwa ikawa unga unga ni nguvu gani kwa uchawi kwamba ina nguvu gani kwa uchawi uliotupiwa? Hapo kwa kuwa unatapatapa, hata ukiambiwa kunywa mkojo utakunywa tu, maana huna jinsi na ushapoteza imani yako. Utajuaje umerogwa? Siku huna usingizi hulali tu. Siku huna usingizi hulali tu. Muda mwingine ukikaa na simu ndiyo kama faraja kwako, unaangalia movies na kujisahau kidogo, ndio unalala kidogo. Ukishika pesa, biashara, mali, chochote kitu kile hakidumu kwako kwa muda, na unaweza kuanzisha jambo vizuri tu, ila halichukui hata mwaka, linaharibika. Kuwa na mashaka na hofu, hii ipo kwa wengi na hudhani ni ugonjwa au just normal. Hapa hii kwamba hapana, hii ni dalili ya kwanza ya uchawi, ni kukupa hofu na mashaka ili uteteleke na kupoteza ile imani yako, ili uwe sasa unatapatapa, na ndio maana unakosa amani ya moyo wako. Kama wapo watu wangependa kujua jinsi gani unaweza kujitoa au kwamba unaweza kujitoa kwenye uchawi au kurogwa, basi usikose ibada pale Ngomeni Kimara Temboni kwa kiboko ya wachawi Kuhani Musa. Jumapili hii ibada ni moja tu, italiita jina la Yesu na wewe utakuwa nuru. Njoo na imani ufunguliwe, ufungulivu wako ni leo. So huo ni ujumbe wake wa kwanza ambao MC Pilipili aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Akaposti hapa picha ya ibada ya kuwashiwa jua la haki kwenye maisha yako. Huyu ni Kuhani Musa.
Unaona bwana, ambako MC Pilipili akasema ibada ni moja tu leo kuanzia asubuhi hii imeshana na itawahi sana kumalizika siku ya leo. Kuhani Musa kiboko ya wachawi na watesi na watabishaji wa maisha yako. Mungu amempa mafuta na akufungue na kukuwashia jua la haki Jumapili ya leo. Usikose kabisa, ibada hii ni kubwa sana kwa ajili yako.